ODM wamesema hilo ni sawa na kuhitilafiana na uhuru wa mahakama. Anavyoripoti mwanahabari Alan Ochanda ni kwamba viongozi hao wameendeleza shutuma zao dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusu suala la gharama ya maisha.
Chama cha ODM kimbioni kujiimarisha huku uchaguzi wa maafisa wake ukitarajiwa mwezi Aprili, leo wakielekeza ndoano yao maeneo ya Mbale na Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Kinara wa chama hicho Raila Odinga akiwaongoza wanachungwa kumsuta Jaji Mkuu Martha Koome kuhusu matamshi yake ya kuwa pawepo mkutano kati ya idara ya mahakama na Rais William Ruto.
Ameketi pale nyuma.
Odinga pia akimtaka Rais Ruto kuiheshimu idara ya mahakama.
Please, please, Madam Martha Koome, don't compromise the independence of judiciary by going to bed with the executive. There's nothing to be discussed between you and the executive. Just give an order that the judicial rulings must be respected by everybody, including the President of Kenya. This is what you have said. If there's supposed to be any meeting, then it must be a very comprehensive meeting where all the stakeholders in the country are involved. And I just want to give Mr. Ruto free advice. Please respect the judiciary. If you don't respect the judiciary, you will not respect whatever you say.
Rais William Ruto katika siku za hivi karibuni ameibua madai ya ufisadi kujikita katika idara ya mahakama, na naibu wake Rigathi Gachagua tayari amesema atawasilisha ombi mbele ya tume ya JSC Jaji Esther Maina ang'olewe.
Kwa chama cha ODM.
Jaji Mkuu Martha Koome hata hivyo, siku ya Jumatatu alinukuliwa akielezea kufadhaishwa na madai hayo na kupendekeza kikao kiwepo.
Parliament has become rogue. Parliament has become an appendage of the executive. We would not want to see judiciary also becoming an appendage of the executive.
Sisi tunaambia Martha Koome, wewe ulipatiwa katiba, linda hiyo katiba. Kama Ruto anasema haheshimu mahakama, hata wewe usimheshimu. Funga mahakama, mawakili wa serikali wasikuje kuwakilisha kesi pale. Funga mahakama. Lakini mambo ya kutuambia mnaenda kuzungumza, hiyo ni kuenda kuleta ukora, na hatuwezi kubali kama wananchi wa Kenya.
Viongozi hao aidha wakiendeleza shutuma dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusu gharama ya maisha, wakisema Kenya Kwanza imeenda kinyume na ahadi zake wakati wa kampeni.
Maslahi ya mahasla imeangaliwa. Mambo ya mahasla imegeuka ikawa mateso bila chuki, si namna hiyo? Kwa hivyo wangapi wanasema ya kwamba Ruto aende?
Nawaomba wale ambao hawajajisajili kwa ODM muingie ODM. Wale wengine ambao wanatembea hapa kando kando ati UDA, UDA ndio wameongeza kodi.
Chama hicho kinapania kuandaa uchaguzi wa viongozi wake mwezi Aprili mwaka huu, wakiwarai wafuasi kujisajili kama wanachama.
Tunataka chama chetu cha ODM kiwe na nguvu kabisa. Saa hii tuko na wabunge 85 katika bunge kule Nairobi na Senate pamoja. Tunataka tuwe na wabunge zaidi ya 150 tukifika bunge la 2027.
Tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana ndio nguzo ya chama. Wamama nataka waingie ndani kwa chama kwa fujo. Wamama ndio.